Natakiwa tukutane mapema ili tumalize tukio mapema. Naomba unikute kwenye site, nikute kwenye nyumba yangu ile. Nakuomba sana mzee usiahirishe, maana nina shida ya muhimu. Ni muhimu kweli. Jitahidi sana usiniangushe, maana nimeshaandaa ushahidi kila kitu. Si unajua tu kila mtu anaishi kwa malengo. Naona na mimi malengo yangu tayari. Ndio hivyo sasa mzee wangu, jitahidi sasa tukutane. Utakuta kila kitu nimeshakiandaa. Nije nikuonyeshe mazingira ya nyumba na nyumba yenyewe jinsi ilivyo, huenda unaifahamu. Baada ya ya kaya. Mzee wangu karibu sana.
Asante kijana.
Naona lile zoezi sasa tulilolipanga siku ile nilivyokuwa nakwambia.
Sawa sawa,
Leo nataka nitimize, nataka niuze hii nyumba yangu.
ndio ndio,
Na wewe ndo nimeona tajiri mzuri hapa mjini, unaweza ukanipa hela yangu keshi na mimi nikafanya mambo yangu mengine.
au sio?
Karibu sana mzee wangu.
Kwa hiyo maswala yote mwenyekiti, kila kitu umeweka vizuri.
Mwenyekiti nimeshamwandaa, yani ni kumpigia tu simu anakuja, na maana nataka nikuonyeshe mazingira ya nyumba kwanza ilivyo.
Ndio ndio,
Uione na wewe ili ulizie, hata kama tunazungumza masuala ya bei, tayari nyumba unakuwa umeshaiona na vyumba vingi. Na mambo yako mwenyewe, kama utataka kubadilisha utengeneze na wewe mambo utakayohisi kwamba hiki kinafaa, ni wewe sasa.
basi tupitie ili tuangalie sasa hali ya kipesa, kwa sababu eneo lako hili naona ni zuri na nimelipenda.
Ehe. Ehe.
Sasa inabidi hela ni nyingi, inabidi hela hii tuingie kwenye akaunti yako.
Ehe. Itatakiwa tufanye hivyo maana wizi sasa hivi na ujambazi wengi.
Ila leo tukimaliza biashara, mimi nitakupa kifuta machozi cha kuanzia anzia kidogo, au sio?
Haya, itakuwa vizuri maana siku hizi hata kupeana keshi unaweza ukavamiwa, sio vizuri.
Sio vizuri. Sasa hii mzigo huu ni mkubwa, inabidi
Tutaandikiana cheki tu, tutafuata benki.
hamna shida, hamna shida. Kwanza sasa tupite.
Haya mzee wangu.
Ah, yaani leo sijauza
Stop.
kidogo.
Sawa kabisa.
Mambo vipi lakini?
Mimi namshukuru tu Mungu kwa sababu nimekuwa salama, Mungu amenisaidia kipindi cha muda wote huo. Kidogo tume toka mwezi gani kweli?
Toka mwezi wa 9 2020 kule, muda mwingi umepita kweli.
Sawa.
Na umesema umeona kwa ni muda mwingi sana ambao umepita, na unaweza kukuta labda ni kweli.
Ndio. Sasa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, sawa? Ila naomba unisaidie, sawa? Kwa sababu nilikuwa nahitaji sana kama ingewezekana. Bana, mimi nikopeshe kilo ngapi? Kilo 2 za mchele. Lakini hela yako usiwe na shaka, sawa? Hela yako nitakuletea kabisa.
Subiri kwanza.
Yaani ni swala la kuletea hela yako. Hela yako yani kesho, kesho, kesho ndiye ya siwaze kuhusu hilo.
Hapana. Utakuwa umekandamiza. Sijauza hata, sijauza. Sijauza. Yaani tangia asubuhi nimeuza tu ndo kawa nimeuza pale vikombe viwili vya 100 tu. Sijauza kitu.
Naomba uniamini kaka, nitakuletea kabisa.
Kweli. Najua mimi najua fika kabisa wewe ni rafiki yangu.
Sawa. Ndio.
Rafiki yangu kabisa fika. Lakini kitu ambacho kinanitia uvivu wa kufanya mkopo, sijauza. Labda ningekuwa nimeshauza angalau hata kidogo, nikisema rafiki yangu hebu nenda kale basi na shemeji yangu angalau tu.
Ndio. Yako huko sawa.
Hebu cheki, hebu niangalie za mauzo, niangalie za mauzo menyewe makuaje.
Naomba jitahidi, naomba ujitahidi sana kwa sababu shemeji yako kule anasema anahitaji kilo 2 tu.
Maana sasa mchele mwenyewe ulikuwa ni hivi hivi, au sijauza kabisa kitu. Maana mwenyewe ndio vile vile tu.
Ndio. Ila maharage nitanunua.
Kwa kilichopo tu mimi ninachofanyaga mimi, kwa sababu waga sitaki biashara ya kunania ya kukopesha kopesha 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 ndio unaharibu biashara. Kama unataka usimame vizuri katika biashara yako, hebu hakikisha una biashara yako una manage vizuri.
Ndio.
Mkopo ndo kitu ambacho kinaweza kuwa biashara yako vizuri. Kwa mimi kama mimi ambacho nakuomba ni hivi. Hebu kwanza kuwa taratibu. Kuwa msalabu na mambo ya mkopo, ndugu yangu, mimi naweza kukopesha leo na kesho. Sio kwamba wewe ndio utaharibu biashara yangu, hapana, lakini watu wengi watakuja nikopeshe, bwana nikopeshe, nikopeshe na hivi inakuwa ni shida kidogo. Tumeona?
Kwa hiyo ndo hivyo. Amhudumie hapa maana tunataka ongee vizuri hapa maana jana nimekopesha mtu takriban 20,000 hivyo. Alikuwa na sherehe nyumbani kwake. Akaja akanifuata kwamba ndugu yangu akaniamkia.
Haya mzee wangu.
Kwanza sasa tupite
Naona mzee wangu, ngoja nikuonyeshe mazingira ya nyumba yenyewe.
tunaanzia huku.
Tuanzie hapa ili uone kile ambacho tunauziana.
Sawa sawa. Hamna shida, hamna shida. Ndio hili.
Unaona nyumba yenyewe ndio hii, nyumba safi. Unaweza ukaangalia na wewe ili ujiridhishe kesho na kesho kutwa, hata kama tukishaanza kuzungumzia pesa.
Kwa hiyo huku sio pako huku.
Na wewe uwe na uhakika wa pesa yako. Huku ni kwa jirani.
Kwa jirani. Sawa sawa.
Mimi nyumba kufanyiwa ukarabati tayari, watu sehemu zingine wanaishi, kuna wapangaji huko kama ulivyoona, kuna nitakupitisha tu,
Sawa sawa. Naona humu sasa twende kule mbele sasa.
kuna line za twende nikuonyeshe na huko, yaani mazingira yako vizuri, au unaonaje mzee?
Kwa hiyo hii ndio ulipewa urithi wako, si ndio?
Huu ndio urithi wangu mzee wangu, yaani hapa hivi kuna mpangaji. Kuna mpangaji hapa nimempangisha kwa ajili ya anauzauza nanili duka la dawa hapa.
Sawa.
Naona atakuwa ametoka kidogo.
Kwa hiyo hii nyumba na hiki cha kwanza hiki, si ndio? Twende twende twende.
Twende. Naona na hapa kuna mtu nimempangisha ana biashara ya duka. Kwa hiyo yote hii itakuwa mali yako na hawa wote watakuwa wapangaji wako mzee.
Hii sio mali yangu. Ila boma ndo litakuwa la kwangu. Kwa sababu hawa watakuwa wapangaji wangu.
Hawa wapangaji wako hawa wote naona watakuwa na wao watakuwa kwenye mikono yako. Ina maana kama ni sheria mpya basi utaunda mwenyewe.
Sawa sawa.
Mimi sheria zangu baada ya kukuuzia zitakuwa zimeisha.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida. Twende.
Mpaka hapa hili lote eneo lako hili. Na hapa kuna mtu anafanya biashara ya mitumba, anauza vinguo.
Kwa hiyo huyu mama naye
Huyo mama naye ni mpangaji
sawa sawa.
Kwa hiyo wote hao watakuwa wapangaji wako.
Sawa. Na humu ni
Upande wa saluni kuna kijana nimemkodisha humu anafanya biashara ya saluni.
chumba cha tatu.
Humu hivi.
Sawa.
Tuna nadhani kila kitu nadhani utakuwa umeshakiona.
Na huku
Mambo yako vizuri.
sawa sawa.
Ina maana sasa hivi tukakae sasa tujadili swala la pesa, tujue tunafanya nini na unanipa kiasi gani ili
Twende tujadiliane.
na mimi kuanza majukumu mengine mapya.
Maana najua una hamu hamu na mali.
Unajua tu mzee wangu hivi vitu hivi.
Sina mimi nawajua vijana.
Vijana bana, tutaelewana tu mzee. Sasa mzee wangu, nadhani tumezunguka eneo lote, nimekuonyesha mazingira umeyaona.
Sawa sawa kijana, sawa kijana. Ndio ndio.
Yafurahia mazingira.
Haya mazingira nimeona kidogo yanafurahisha. Labda kitakachofuata labda tushindane kwenye bei.
Amna mzee wangu, tutaelewana tu. Mimi nimeamua kuuza.
Lakini na bei najua hatutashindana.
Mimi nimeamua kuuza.
Kwa hiyo eneo lako hili lilikuwa litakia shilingi ngapi?
Mzee wangu, kabla hatujayazungumza hayo, ngoja nimpigie mwenyekiti ili tuyazungumze, tuyamalize kisheria.
Ndio ndio.
Au wewe unaonaje?
Hapana. Kikubwa kwanza tuongee watu hawa wawili, mimi na yeye na wewe. Ina maana mwenyekiti utamuita, tumeshahitimisha kitu tulichokubaliana. Na tunamuita mwanasheria, anakuja anadhibitisha ule mzigo anakutumia kwenye akaunti yako.
Sio vibaya, maana ni swala kama la siri hivi. Ina maana yeye akija ajue.
Siri, kwa sababu sio kila mmoja, sababu hizi hela ni nyingi, hatuwezi kupeana hapa hadharani.
Kweli. Kweli. Siku hizi yani
Maana hapa nitakupa angalau kifuta jasho, ulambe lambe, si unajua tena?
kweli na ujambazi siku hizi umekuwa mwingi. Wewe unafikia kwenye halaiki ya watu kama hii ukapokea hela ndefu kama hiyo.
Umekuwa mwingi. Unauza kitu kama hiki, baadaye itakuletea shida.
Utakuwa shida, unaweza ukavamiwa ukafanya. Sasa mzee wangu, kulingana na eneo hili kila kitu nimekuonyesha, umeona na wewe jinsi mandhari jinsi yalivyo.
Ndio ndio. Sawa sawa. Mandhari nimeona mazuri. Kwa hiyo ni halali yako kabisa na document unazo.
Yaani kila kitu tumemaliza, halina mgogoro.
Halina mgogoro. Unalitakia shilingi ngapi?
Unaona? Na hapa nilikuwa nimeandaa bei yani ambayo mimi na wewe tusishindane.
Sawa.
Nilikuwa naomba tu milioni 150 mzee wangu.
Hapana. Mazingira haya magumu. Mazingira kijijini bado eneo letu halijachangamka sana. Mimi kulingana na hali hii, sawa, nyumba ni nzuri, inapendeza, ina vyumba vya wapangaji vizuri, safi. Mimi hapa nitakupa milioni 80.
Mzee wangu, angalia na wewe mjengo kwanza ulivyojengwa. Angalia muundo wa nyumba jinsi ulivyo. Angalia mazingira yenyewe, alafu tupo karibu na lami hapa. Unaona? Ina maana
Mjengo si tatizo, tatizo ni hali ya ngumu kidogo ya kiuchumi. Mimi nitakupa 85, nitakuongeza 5.
Kwa sababu kitu kwanza umenifanya niwe na shauku.
Mzee wangu.
Sikuwa na nia, lakini eneo lako limenivutia, angalau nikupe hiyo hela.
Ni kweli mzee wangu, lakini ukiangalia kwenye dokumenti za mzee katumia pesa ndefu kidogo kama milioni 140 hivi. Sasa tufanye hivi mzee wangu, utanipa milioni 100. Tumalize biashara.
Tufanye top mara ya mwisho. Nitakupa 90, lakini masuala ya kuandikisha utamaliza wewe na mwenyekiti.
Haya mzee wangu, tusishindane sana kwa kuwa mimi nina shida nimekufuata.
Ndio.
Ngoja nikubali hiyo pesa kwa ajili ya matumizi yangu mengine na kile nilichokilenga.
Ni kweli kabisa.
Ili nisije nikafeli.
Umesema unabadilisha mazingira, hamna shida.
Maana mimi sina mpango wa kuishi huku, sina mpango wa kuishi huku mzee wangu.
Sababu leo tutakukuta unatembelea mambo ya juu.
Na malengo yangu, nina malengo mazuri. Tunataka ninunue gari mzee wangu. Si unajua tu sisi vijana hatuwezi tukawa siwezi nikawa natembea kwa mguu.
Eti kuna magari mazuri ya kisasa, Morana, Harrier, Kuga.
Mali zenyewe tumepewa za bure hizi na mzee.
Ni kweli kabisa.
Unaona nikiuza hapa nikinunua gari, sitaenda nikajenga hata kanyumba ka milioni 10.
Na nyie vijana mnataka maisha ya kisasa, lazima mbadilike.
Kanatosha. Kweli.
Unaona mambo haya?
Ndio maana nimeamua niuze nyumba.
Safi kabisa.
Haya mzee wangu. Haina shida mzee wangu.
Sasa mpigie simu mwenyekiti aje hii swala tulimalize.
Ngoja nimpigie mwenyekiti aje aizimishe sasa ili swala liishe.
Hamna shida.
Mwenyekiti. Basi nakuomba kwenye site ya nyumba yangu hapa, nadhani unapafahamu. Naomba ufike kidogo, kuna jambo la kuuziana hapa, uje tumalize mapema maana bosi anataka kuondoka. Haya, asante. Haya.
George. Hapa bwana nina kazi yangu hapa, nafanya biashara hapa. Hapa suruali ni 4,000, t-shirt hapa ya mtoto ni 2,000. Hii hapa ni 5,000. Hapa waksi za kina mama 15.
Hapa asef yangu hapo ulitisha. Au nimchukulie mke wangu vipi?
Mchukulie shemeji. Unajua ukichukua hapa kwa shemeji ndio itakuwa vizuri.
Ni nzuri sana.
Sema sasa labda nikukope rafiki yangu.
Kukopa ndugu yangu biashara itashuka.
Hapo sasa.
Kwa sababu hapo bwana karibu. Niambie.
Mambo vipi?
Shwari bwana.
Fresh mama anasema Sio.
Safi kabisa ndugu yangu. Za siku.
Shwari kabisa.
Bwana karibu. Bwana.
Mambo yanasemaje?
Bwana karibu sana. Jamani, mdogo mdogo hapa anaweza kumwachia karibu. 500.
5,000 mwanangu.
5,000. Hii hapa t-shirt ya mtoto 2,000. Hapa suruali ya mtoto ni 4,000.
Mwanangu bei mbona kubwa sana?
Waksi ya kina mama hizo hapa zina 15. Kwa wewe tunakufanyia.
Wewe sikia mwanangu. Oya. Hii inaweza kuwa na shilingi ngapi?
Hiyo ndugu yangu mteja, naweza nikakufanyia bana. Hebu nifanyie buku 4,500.
Mbona mwanangu bei kubwa sana?
Bei kubwa wapi mwanangu? Mshakazoea zile za nani zile fake fake hizi ni original hii.
Inatakiwa unipunguzie.
Hamna ndugu yangu.
Hali ngumu mwanangu. Wewe unaona uchumi ulivyo sasa hivi.
Hali ngumu. Sasa sio mbaya. Hebu leta hiyo hela.
Sikia, unanipunguzia shilingi ngapi sasa? Sio kwamba
Nimetoa ile 1,000 basi.
Oh, iwe
Tunataka kulewa. Hiyo kale.
Kalipo kwenye hata tunaenda kula kula.
Baba, pombe yako, shika pombe yako.
Karibu, Marahaba, jambo.
Asante, asante. Jambo.
Karibu sana.
Bora na shingwa na nini mwenyekiti?
Maisha magumu, maisha magumu.
How are you?
I'm fine.
How are you?
Maisha tunalewa maisha.
Karibu sana mwenyekiti.
Asante, asante.
Karibu sana.
Asante, asante.
Nadhani tuliwasiliana kwenye simu. Na lile swala sasa tulikuwa tunalizungumzia leo tunamaliza.
Leo.
Mwenyekiti, nataka niuze nyumba yangu. Si unajua tu. Mimi nataka nibadilishe mazingira. Na bosi mwenyewe huyu hapa tayari kashawasili. Nataka niuze nyumba yangu.
Haina shida, mimi nimekuja na mtoto wangu hapa.
Naona kweli.
Kwa sababu nimelewa sana, niko tila lila.
Na kuona kweli uko vibaya.
Sijielewi. Niko vibaya lakini niko makini kwenye hela. Ila nimelewa.
Na kwenye kazi za serikali inatakiwa uwe
Kwenye kazi ya serikali.
Niko Hapo mnaongea na serikali, kwa hiyo nisikilizeni jamani.
makini.
Nimesikia wenu.
Haya, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Sasa kijana, Naona amekuja mwenyekiti. Cha msingi sasa awepo jirani.
Nadhani majirani zangu wote namba zao ninazo. Naweza nikampigia tu kidogo haraka na yani haraka sana atafika hapa.
Hata mmoja aje. Hili swala tulipeleka haraka.
Haya. Haya mzee wangu, yani hiyo naona kwangu haina shida kabisa.
Sawa sawa.
Ni swala dogo sana hilo. Jirani. Karibu sana kwenye nyumba yangu huku nafanya naomba dakika chache wewe umefika. Nakuhitaji sana. Haya, asante.
Nije kwa
Naona tayari nimeshamaliza.
Haya, asante.
Anafika jirani.
Sasa hivi tu naona alikuwa karibu, hakuwa mbali sana.
Mwenyekiti naye naona yuko hali sio nzuri.
Hali yangu ni mbaya kabisa. Ndio maana nikaja na huyu.
Huyu ndo mwandishi.
Huyu ndio atakuwa ananisaidia na tafasiri kwamba amesema hivi.
Wewe huyu mwanao kasoma sana eti.
Huyu mwanangu amesoma, nimempeleka Marekani. Hii ni likizo. Hela zangu nimetupa hapa. Kwa hiyo mtu akigusa hapa naua. Naua.
Kwa kweli mwenyekiti, kama umefanya hivyo, ni jambo la msingi sana.
Mpaka unatetemeka. Hivi umekula, umeanza toka asubuhi.
Umefanya jambo la msingi sana, kusomesha ni jambo la msingi.
Maisha ya sasa hivi ni kusomesha.
Kwa kuwa umeitikia wito umekuja, tunashukuru.
Jamani.
Haya, karibu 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 karibu.
Karibu sana jirani, karibu sana jirani yangu. Salama kabisa. Huku kwema.
Eti.
Karibu bana, nimekuita.
Ujambo?
Jambo, shikamoo mzee.
Ujambo.
Jambo. Mwenyekiti, nakuona upo.
Nipo.
Habari gani?
Habari ni nzuri.
Nakuona uko nyanga nyaka.
Jamani. Ni hatari.
Ni hatari.
Ni hatari.
Unapiga vitu.
Sijielewi hapa, ndio maana huyu hapo unaomuona.
Sawa sawa.
Ni mwanangu. Amekuja kumaliza hii kesi.
Jambo.
Amesoma na kusalimia.
Tatizo Makiingereza ndio shida. Si unajua tumekulia huko na nini?
Someni jamani, someni, someni.
Ilo unajitahidi bana.
Haya.
Unajitahidi kusomesha.
Sasa jirani yangu, kuna jambo moja hapa nataka kulifanya, ndio maana nimekupigia simu ya dharura.
Bana. Sawa sawa.
Hili eneo langu hili nataka kuliuza.
Sawa sawa.
Na tumeshamaliza kukubaliana na bosi wangu.
Hii nyumba.
Hii nyumba nataka niiuze.
Umeamua kuuza?
Nimeamua kuuza na nataka nihame mazingira haya. Nibadilishe, hata licha ya kuhama naweza nikanunua eneo jingine nikajenga, ila nina malengo ambayo yamenifanya niuze hii nyumba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimekuita kama mashahidi ili huyu bwana ajisikie amani.
Wewe umeamua kutuhama?
Si wahami ndugu zangu. Dunia hii sasa nabadilisha tu mazingira kidogo.
Kweli. Hamna shida.
Mwanangu, unasikia wanavyoongea? Wasikilize kimakini, sikia kimakini.
My father, I can't understand what are they saying.
Amesema hivi, kuongea na mwenyekiti anatakiwa nione bia hapa kwanza.
Au usijali mwenyekiti. Bia tutakupa.
Mwenyekiti, baada ya mambo kuandika na mazungumzo, kwa sababu umekuja na kianzio, tutakuongeza dabo dabo hapa. Haina shida.
Haya, endelea.